Nĩ generation ĩno, ĩyo ĩngĩ nĩ generation ĩrĩa ĩno, tũhũthĩre ĩno nĩgetha tũhũre shetani. Kuna wengine pia, na hiyo ndio timu iko hapa. Iko ile timu ingine, watu wa chuki, watu wa propaganda na mambo ya kuwagawanya Wakenya. Nimesikia leo kwa uchochezi ya barani wanasema ati pesa ya elimu imetolewa ndio imekuja kwa economic empowerment. Shame on you. Na nitaambia tena, shame on you. Pesa ya empowerment ni pesa ambayo viongozi wanajitolea. Rais, naibu wa rais atoe yake, mheshimiwa wenyu atoe yake, na sisi tusaidiane. Pesa ya education, capitation ya shule za Kenya. We are only in June, lakini niwatangazie pesa ya capitation ya mashule yetu yote ya msingi, secondary schools. This week Ministry of Education imeachilia bilioni 22. 22 billion shillings has been released for our school capitation program. A further 6 billion shillings, and we have made sure that has happened in the National Assembly to ensure that no child in Kenya will miss their exams on account of examination money. All the children of Kenya will have their exams paid for by the government of Kenya, and we have budgeted 6 billion shillings. Kwa hivyo wale wanazunguka huko kwa barabara na propaganda ati pesa ya empowerment ni ile ya capitation ya shule, mutakula huu. Wiki hii Wizara ya Elimu imeachilia bilioni 22 za school capitation. Hiyo ingine pesa itafuata, watoto wetu wasome. Watoto wasome huu. Sababu walidhani ya kuwa program ya elimu ile mambo ya university yenye ilikuwa na matatizo imetatuliwa, inasonga. Kwa shida ya fedha ikakwama kidogo, ndio hiyo nimewatangazia wiki hii 22 billion imeenda kwa mashule. Moja. Sasa wamejaribu kuchochea mambo ya utekaji nyara, wameshika mbunge, wameenda wamekumfungia kwa lodging. Si mulisikia yule mbunge wa Juja anafungiwa kwa lodging, na sio na Katunge huyo Aaron amefungiwa na mwingine wa huko kwao Murang'a, si ndio? Wakajifungia kwa lodging, wakafanya mambo yao. Kesho yake anaenda kulala kwa shamba ya kahawa, alafu anaenda hospitali anasema alikuwa ametekwa nyara, ili wajaribu kuchochea watu. Viongozi wakubwa ambao wamekuwa na vyeo vikubwa kwa serikali wanaenda pale kwa hospitali kuchochea watu. Oh, huyu mbunge amepuliziwa gesi ingine mbaya sana, ni kama wao, sijui kama ni kunyamba alimnyambia, alafu akasema amepumua hema. Simuliwasikia? Simulisikia wakisema ati amepumua gesi mbaya, hata hawezi kuongea. Sasa wewe umelala kwa lodging, umelala na mrembo, alafu kesho unaenda hospitali umesema umepumua gas mbaya. Hiyo gas ilitoka wapi? Si wao ndio wanajua? Sasa hiyo hajatosheka. Leo nasikia wakisema ati 25th of June is a public holiday. There is nobody with the power to declare a public holiday other than the government of Kenya through the Ministry of Interior and National Security. And for those who imagine that the unfortunate events of last year, June, is something that you will incite Kenyans with, please, mambo ya maafa, watoto wa Kenya, Mkenya yoyote hata mmoja kufanya siasa nalo. Wale ambao wanatuambia saa hii ati mupiganishe watoto, we want to tell you Kenyans have no space, not for divisions along ethnic lines, not even the divisions Generations of our young people. We are a nation of many generations, and we will not allow you to weaponize one generation of young Kenyans.